Taifa TV. Easy as it is.
Bwana, asante sana, namshukuru Mungu, kila kitu kinaenda sawa.
Hongera sana, ni muda mrefu sana kwenye game na wewe jamaa bado uchuji.
Namshukuru Mungu kwa hii talent, lakini namshukuru sana mashabiki wangu wote wa Tanzania, Afrika Mashariki kwa kuendelea kusupport muziki wangu na tabia yangu.
Okay. Nini kikubwa ambacho unacho Profesa, kwa muda mrefu sana umekuwa kwenye game? Labda siri ni nini ya wewe kustick kwa muda mrefu kiasi hiki?
Kitu kikubwa ni kusoma mchezo tu. Muziki unabadilika, ni game ya kubadilika. Kwa hiyo lazima na wewe uangalie kitu gani kiko kwenye trend, kitu gani ambacho kiko sahihi, lakini cha msingi usiache ile asili yako.
Okay.
Tumefanya hip hop na hip hop na misingi yake. Kwa hiyo cha msingi unaweza ukaenda na rotation inayokwenda, lakini usiache asili yako ambayo watu wamezoea. Ndio maana unaweza kumsikiliza Profesa Jay hata ni badilikaji, lakini kuna kitu cha zamani unakisikia kutoka kwangu, hata kibaki za old school, kwa sababu kuna wengi ambao tulikuwa tunafanya muziki zamani hawakuwepo na wapo sasa hivi.
Yeah, sure.
Hatuwezi kuacha test yetu ya zamani, lazima tuwakumbushe tulikuwepo na tunaendelea kufanya.
Yeah. Okay. Kwa hiyo ni kweli umeongea kitu ambacho mimi mwenyewe mpaka nimetingisha kichwa. Unapomsikiliza Profesa Jay wa sasa hivi lazima unamsikia ni Gajay wa Chemsha Bongo kidogo.
Yeah, huwezi kuacha hiyo asili. Na kitu tunachotaka kukifanya kuwakumbusha hata watu wa kizazi cha sasa hivi kwamba sisi magreda tuliochonga barabara ambapo wasanii wengi waliofanikiwa sasa hivi wamepita.
Okay.
Kwa lazima wakumbushe kuna flavor zile za long time kwamba kuna kitu kama hiki tulikuwa tunaendelea kufanya, lakini pia hatuwezi kuacha mashabiki wetu wa zamani ambao walisababisha hadi muziki huu umefika hapo. Wengine wako kwenye mabenki, wengine washakuwa watu wazima, wale ma old school fans na vitu vingine. Lazima pia uwaguse kwa njia moja ama nyingine ili wakumbushe watu tulikuwepo na bado tunastiki kwenye kile tulikuwa tunapenda kukifanya.
Okay, kwenye Vunja Mifupa kuna punch fulani ambazo nimezisikia. Ya kwanza ni unafananisha umri wako kwenye game na umri wa Young Dee.
Yeah.
Na ya pili ambayo unasema kwamba wewe sio makirikiri, unamkabili Dogo Janja. Hizi mbili zilikuwa zina maana gani?
Ya kwanza nilikuwa nasema career yangu ni ya muda mrefu zaidi ya umri ya Young Dee. Yaani nipo kwenye game mimi na kundi langu la Hard Blasters, kama una kumbukumbu nzuri, sisi ni mabingwa Tanzania wa hip hop, yo rap bonanza mwaka 1995.
I say.
95 ukiangalia na miaka ya sasa hivi ni miaka ya kutosha. Sasa kama 95 ndo tumekuwa mabingwa wa Tanzania na kundi la Hard Blasters, game ina maana tulianza before that na vitu vingine kama hivyo, lakini sio kwa ajili ya kumdisrespect Young Dee.
Yeah, for sure.
Mwenyewe ni moja kati ya line anazozipenda, kwa sababu namuonesha kwamba mimi ni dingi, mimi ni old school, na hata fans wake wana support kwa sababu wanajua kwamba ya naongelea reality wapi tumetoka. Lakini hiyo line ya pili unayosema, nasema mimi sio wa makirikiri, nampa dili Dogo Janja. Yaani niko radhi niwe mzalendo kumpa dili kijana wa Kitanzania kuliko kumpa mtu anatoka Angola au sehemu nyingine. Maana yake ni kwamba I respect wanachokifanya vijana wa sasa hivi na nitaendelea kuwa support kwa njia moja au nyingine, na inapotokea mchongo nitawapa wenyewe kuliko kuleta mchongo na kumpa mtu wa makirikiri aliyotoka Angola, Botswana au sehemu zingine.
Okay. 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 Sawa.
Yeah.
Na wewe, wanasema mtu anapoingia kwenye siasa kuna namna fulani ambapo pengine anawachanganya mashabiki wake, lakini Professor Jay, you are still there. Nini ambacho kinakusaidia, kinakubeba?
Mimi najua nimewekwa pale na Watanzania waaminifu bila kuangalia vyama, maanake nimechaguliwa na watu wa vyama vyote. Mimi ni kiongozi wa wananchi wa Mikumi.
Okay.
Pale Mikumi kuna vyama tofauti tofauti na vitu kama hivyo, waliniamini na wakanichagua. Kwa hiyo naamini hata kuwepo kwangu pale nimechaguliwa na Watanzania wa kutosha, ingawa chama kilichoniamini ni chama changu cha Demokrasia na Maendeleo, lakini kwa kura nimepigiwa na watu wa tofauti. Ndio maana mara nyingi najitahidi sana kufanya kazi za kuwasaidia wananchi wote, kwa sababu wale ndio waliamua kuniweka mimi pale na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, sure.
Na ndio maana hata ninachofanya kwenye politics mara nyingi naongelea wananchi wa Mikumi sana sana sana, na mara nyingine naongelea ya, na mara nyingine naongelea sana kuhusu Watanzania na vitu vingine kama hivyo.
Hauongelei chama.
Nia yangu ni kuwaweka watu pamoja, tuangalie mlengo wa nchi yetu, tuangalie kitu gani ambacho tunaweza tukafanya kwa ajili ya Watanzania, kwa sababu sisi bado ni vijana, ni vijana ambao tuna malengo na watu wanatusikiza.
Yeah, sure.
Sisi wengine tumekuwa ma role model wa vijana kibao ambao pia mwanzo walikuwa wadhani kama wanaweza kuingia kwenye politics, lakini sasa hivi tumekuwa kwenye politics, wengine pia tumewa inspire, wameanza kufanya michakato na wenyewe kuamini kwamba siku wanaweza kusimama na kuwa viongozi wa Tanzania. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi tunafanya hizi kazi za kuhamasisha vijana waende kupata position hizo. Cha msingi ni kuamini wale watu, kuheshimu waliokuweka hapo, lakini pia kufanya kazi kwa ajili ya nchi yako na wananchi ambao walikuamini. Ndio maana siwezi kuwa let down na wananchi wa Mikumi ambao waliniamini na kunifanya niwe mbunge.
Yeah, for sure. Kuna siku niliwahi kusikia kwamba kuna collab inakuja kati yako wewe, Mr. Two Sugu pamoja na Bobi Wine na Mheshimiwa Jaguar kutoka nchini Kenya.
Hii collab ilishia wapi?
Ni baada ya Bobi Wine kupata misukosuko, tunaona kila kitu kimekuwa unsettled, umeelewa?
Okay.
Maana kwa jinsi alivyopitia situation iliyokuwepo ya hizi nchi zetu zinapitia vitu tofauti tofauti, au situation aliyopitia Sugu, unaweza ukapata picture hapo katika watu walikuwa wako unsettled, lakini kwa sababu ni lengo letu ni kuwa connect wananchi wote, vijana wote wa Afrika Mashariki, na sisi wote ni wabunge tuliochaguliwa, tunaamini hiyo tarehe, hiyo siku itapatikana kwa ajili ya kutengeneza kuwaonesha kwa vijana wa Afrika Mashariki wametuamini watu vijana ambao tunaweza tukaitengeneza East Africa yetu ikawa pamoja kupitia muziki wetu.
Yeah, sure. Joint ya pamoja.
Hiyo ndio ndoto yetu kubwa ambayo kila siku tumekuwa tukiwaza.
Okay. Labda sasa hivi labda kwenye game ya Bongo Flava ukitazama hawa vijana ambao, yes of course vijana pamoja na wale maregent wenzako, unamtazama nani pengine ambaye pengine anastahili, ana deserve pengine kama anaweza akafikiria kusogea mjengoni?
Wako wengi. Sasa tatizo vijana, unajua wako open on. Wewe unaweza ukamwamini kesho ukamsikia akasema kitu tofauti. Sasa tunawaacha pale mpaka akili zao zitakapokaa sawa, lakini wengi naona wana misimamo, wana kaliba za kuwa viongozi.
Okay.
Sometimes wanakaa wanawaza kwa kina, wengine wanaingia unamuona anafaa, lakini anapata hofu. Unajua ukianza kuwa na hofu maanake hujiamini, na usipojiamini huwezi ukasimama kwenye jukwaa la siasa. Jukwaa la siasa linatisha kuliko jukwaa la muziki.
Okay.
Linahitaji confidence ya hali ya juu, linahitaji uwe na vitu vya kusema vyenye sense, mpaka yule mtu kutoka chini mpaka juu awe anakuelewa kitu gani anasema. So cha kwanza ni kuamini, kujiamini mwenyewe na kuamini kile unachotaka kufanya, lakini pia uwe na malengo ya mbali kwamba unataka kufanya nini kwa ajili ya watu wako.
My best album of all time ni Machozi, Jasho na Damu. Profesa, sasa hivi kuna possibility ya kuja kupata tena album kutoka kwako?
Oh, yeah. Ya, album ipo kama unaniona sasa hivi ninapopata fursa naendelea kutengeneza ngoma off and on. Kama sasa hivi sitaacha gap kama nilivyoacha Pagamisa na Vunja Mifupa, soon utanisikia tena.
Okay. Okay.
Lakini nia yangu ilikuwa ni kwamba mpaka Disemba niwe nimekamilisha album. Najua nadaiwa sana na mashabiki wangu album.
Yeah, for sure, for sure.
Najua naamini album ni haki ya mashabiki wangu ambao wamekuwa wakinivumilia tangu day one, sio mtu mpaka sasa hivi nimefika ni level ya Professor Jay, unaweza kaniita legend na vitu vingine kama hivyo.
Okay.
So ni haki kwa mashabiki wangu kupata chakula cha ubongo. Mimi naamini album yangu inakuwa kama kitabu, alafu nyimbo zinakuwa kama chapter. Kwa mtu akipata album kamili anapata ufunuo mkubwa sana, anapata chakula cha ubongo, kuwa wana deserve kupata album kutoka kwa Professor Jay. Tuombe uzima mwaka huu mwishoni naweza nikaikamilisha.
Okay. One of the promises ambazo uliwaahidi wa Tanzania, achana na wana Mikumi wa Tanzania, kwamba unakwenda bungeni kupigania pia haki za sanaa. Mpaka sasa hivi sheria ya haki miliki bado ni kizungumkuti, haieleweki bado, iko vile vile, bado wasanii wanalia njaa. Nini tatizo labda?
Yeah, kama ulishanisikia, mimi ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakiongea sana kuhusu haki za wanamuziki, na kitu kikubwa ni kwamba tunajua maskini wa wanamuziki wa Tanzania wengi ni maskini na hawapati kile wanachostahili kukipata, lakini kitu namba moja kitakachoweza kuwasaidia wanamuziki ni kuleta ile sheria ya haki miliki, especially ile namba 7 ya mwaka 1997, kitu kama hicho, ikiletwa bungeni tukaiendelea tukaijadili, lakini pia tukaifanyia amendment, inaweza marekebisho ambayo ndo amendment.
Yeah, sure. Okay. Marekebisho. Yeah.
Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza kitu kizuri kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu. Tumesikia viongozi wengi wakisema wasanii tunataka wapate fursa waweze kujiendeleza kama wenzetu wa Nigeria na watu wengine, lakini bado sheria zetu zimekuwa zinamuumiza sana artist, na kazi yake kubwa sana inakuwa inaibiwa yeye asipate kitu na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, sure.
Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho tunapaza sana sauti. Sasa kupiga kelele bungeni ni kitu kimoja, lakini utekelezaji pia ni jambo lingine.
Ni kitu kingine.
Kwa bado tunaendelea kuamini kwamba serikali itasikiza kilio hiki, maana muda mwingi wamekuwa wakisema wanataka kumwona mwanamuziki wa Tanzania anafanikiwa kama walivyofanikiwa nchi zingine. Tunaamini ipo siku kilio chetu kitasikika.
Okay. Nimewahi pia kusikia kwamba makampuni kama iTunes, Deezer pamoja na Spotify hawajafungua sites zao kwa Tanzania kwa sababu hiyo kwamba sheria zake hazieleweki. Mpaka sasa hivi sheria zetu kwa sanaa hazitabiriki na hazieleweki. Hawaoni wapi watakusanya pesa zao, ndio maana hawajataka kabisa kuwekeza Tanzania, na pengine hawana ndoto ya kuja kuwekeza Tanzania. Ndio maana unaona fursa kama iTunes, Spotify wamefungua ofisi zao Uganda, hapo nchi jirani. And pia unaona Kenya pale pia wako pia katika huo mchakato wa kufungua hizo iTunes wako katika mchakato wa kufungua ofisi zao, matawi yao barani Afrika nchini Kenya.
Yeah.
Nini ambacho tunatakiwa tukifanye mpaka sasa hivi, na labda huu mchakato nyinyi mmeufikisha wapi?
Unajua sisi tunafanya kikao, tunajitahidi kuandaa na waziri, tunaongea tunaongea tunaongea, na sio huko tu, huko wameenda mbali, hata YouTube tunayoongea, wanaosimamia YouTube ya wasanii wa Tanzania ni watu wa Kenya, Ngoma na watu wengine wale yote ni Kenya. Hata channel kubwa kubwa nyingi zimeishia Kenya, maanake sisi kwa sababu ukaribu wetu tu tunaweza tukapata hizo angalau kitu kikatulipa kidogo kuanzia Kenya, lakini hapa bado imekuwa vigumu.
Yeah, for sure.
Ndio tunaendea serikali kila siku.
Yeah, sure.
Tukitaka kuwasaidia wasanii, tuangalie platforms zingine hizi za download za vitu gani ambavyo vinaweza vikawasaidia kwa njia moja ama nyingine. Unajua vipato vya wasanii sasa hivi vinategemea shows. Wakati sasa hivi na Drake akitoa single anaweza akakaa hata kimya mwaka mzima asifanye tamasha, lakini YouTube inamlipa, Spotify inamlipa, iTunes inamlipa.
Anauza. Yeah, sure.
Kule ndo kuna hela nyingi kwa msanii wa Tanzania kuliko hizo sehemu zingine, kuliko umwalike kwenye show zako za kuzunguka nchi nzima kujikuta unamlipa kidogo. Lakini kama wimbo umehit ukaenda kwenye level nyingine, YouTube wanamlipa, Spotify wanamlipa, Vevo wanamlipa, umeelewa, iTunes wanamlipa na vitu vingi ambavyo vipo. Kwa hiyo tunaendelea kuishauri, ndio maana kila siku kama unanisikia naiambia serikali wajaribu kuangalia haya makampuni na serikali za wenzetu mengine wanafanya kitu gani. Tukijaza wazee tu kule BASATA ambao hata iTunes hawajui, au tukijaza watu ambao hata YouTube hawajui inalipaje, tunakuwa tunampigia gita na ni mbuzi gitaa.
Okay. Okay.
Tuwaweke vijana ambao wamesoma kuhusu mambo ya .com, waje washauri viongozi wetu kwamba bwana, kuna platform zingine huku, serikali haitapata tabu tena, kila kitu isimamie yenyewe kupitia sanaa ya Tanzania. Ni kuweka vijana tu wenye maono, kuweka vijana ambao wana positive vibe, kupata vijana ambao wamesafiri, wanaweza kuona wenzetu wanafanyaje, tukakiingiza hapa nyumbani, tukaona jinsi ya kushirikiana na wasanii wa Tanzania.
Yeah, sure.
Unaweza kusikia sasa hivi watu wanataka tukodi TRA yao hapa, wanataka kufanya nini, lakini bado watu hawaongei kuhusu jinsi gani ya kumsaidia msanii wa Tanzania aweze kuongeza mapato.
Okay.
Akiongeza yeye, maana yake serikali inaenda kuongeza mapato kupitia TRA code na vitu vingine ambavyo msanii atakuwa analipa. Tunajikuta wote tunapiga makelele, msanii anakosa haki zake, serikali inakosa mapato sana mengi kupitia kwenye sanaa ya Tanzania. Kwa hivyo vitu ndio vya kuviangalia, dunia inakwenda, dunia imekuwa ndogo kama kijiji sasa hivi.
Yeah.
Ukiangalia Amerika, ukiangalia India, ukiangalia UK, ukiangalia Australia, yaani muziki unawalipa serikali zao kuliko vitu vingine vyote, kwa sababu wameweka logistics, wamewekeza, wameweka logistics, wameweka platforms ambazo zinaweza kusaidia, na msanii hawezi kukwepa, kwa sababu kila kitu kinaonekana pale.
Wamewekeza, wameweka njia nzuri.
Mtu anapewa password tu, anaona kitu gani kimepita kwa kila msanii, anakata patenti yake na msanii anaendelea kuishi maisha ambayo anayataka.
Yeah. Afrika sasa hivi muziki wa Tanzania unasikika, lakini sio muziki wa hip hop. Professor Jay, nini ambacho unasubiri kwenda kimataifa?
Njia nyingi tunazitumia, sio mimi peke yangu, na nitoe big shout out kwa watu mbalimbali ambao wanafanya hip hop, labda kina Fidq, kina nani, lakini tatizo letu limekuwa pale pale, watu bado tunasubiri kila kitu tufanyiwe na watu. Inabidi watu wajistress kutafuta platforms tofauti tofauti.
Okay.
Unaona watu kama kina Khaligraph wametoka juzi tu, lakini kwa Kenya umeona jinsi ambavyo wanajitahidi kupenetrate.
Wamekichafua.
Khaligraph wanapokuja Tanzania kila siku wanafanya kazi na Rostam, wanafanya kazi na kina Rosalie, anatoka, alikuwa hajulikani hapa, unajua tulikuwa tunajua kina Nyashinski, kina Kolo na kina Kleptomania, lakini sasa hivi unaweza kumuona Khaligraph kwamba ana penetrate kwa sababu anafanya kazi na anatoka nje ya mipaka kushirikiana na watu mbalimbali na vitu kama hivyo.
Yeah, sure. Okay.
Kwa hiyo hii ni time tu ya wasanii wa Tanzania wa hip hop. Tunaweza tukalaumu kwamba hatufiki mbali, lakini kwa sababu sisi wenyewe tumerelax, ya tujitume, tufungue milango.
Hatufungui milango.
Unasikia watu kama, ukiona kama watu kama kina Weusi, mfano Joh Makini, nilimwambia, nilimpigia simu kwamba da, my big shout out, kukimbilia South Africa kule kufanya kazi na watu wengine wale kina nani yule AKA, umeelewa, kujaribu kufanya kazi na kina Chidinma, sijui kina Chidinma na watu wengine, kufanya kazi na kina Davido, anachanganya hip hop na vitu vingine.
Yeah. Wakina Davido. Yeah.
Ni milango, unamuona kabisa mtu ana stress akili, anajaribu kutoka, anatembea kwenda sehemu zingine zingine na vitu vingine kama hivyo.
Anatembea.
Kwa hiyo sisi ni uvivu wetu tu, tunaendelea kujifungia milango wenyewe, sababu haiwezekani mtu kama Diamond, mtu kama Alikiba, watu kama kina Vanessa, kina na Vicenzo, unaona kabisa wanajitahidi kustretch kufanya kazi sehemu nyingine, na kweli wanaenda. Kina Harmonize hawakuwa maarufu hivyo. Sasa hivi you can hear Harmonize anaenda kufanya tour Nigeria, anaenda kufanya nani tena, ni media tour, they know him na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa nini sio msanii wa hip hop? Kwa hiyo vitu vingine wala sio kumlaumu, kujilaumu wenyewe wanamuziki wa hip hop kwa kujifungia kwenye mabano, tukitegemea kuna mtu atakuja kutufungulia kitu ambacho sio sahihi. Watu wa stretch mind, tukipata muda tutoke tukaangalia sehemu zingine kuna nini vinaendelea. Baada ya hapo nadhani tutakuwa tumejitambua na kujua kitu gani kinachoendelea.
Kwa hiyo nini tunategemea kutoka kwa Professor Jay katika hiyo idea yako ambayo umetupa?
Huwezi ukaamini, kuna kipindi ambapo takwimu zilikuwa zinaonyesha Professor Jay ndo msanii Tanzania anayetembea angani kuliko ardhini, maanake nilikuwa na ziara dunia nzima.
Okay.
Lakini tangu nimekuwa mbunge hata Kenya sijawahi kufika. So unaweza ukapata picha kwamba baada ya kuingiza mambo labda siasa na vitu vingine na muziki, majukumu yangu pia yameongezeka sana.
Do.
Wananchi wa Mikumi ndo comes first, yani wenyewe ndo wa kwanza kuliko kitu kingine chochote. Kwa kuwepo Mikumi sana, wanafanya kazi nyingi sana.
Yeah.
Ni triangle fulani ya Mikumi, Dodoma, Dar es Salaam kidogo na vitu vingine kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo bado sijapata ile fursa ya kufanya hivyo, lakini naona wenzangu ambao wanafanya hip hop na wapo wenyewe wana fursa zaidi, kwa sababu sidhani kama kila siku wanabanwa na majukumu kama sisi tunavyobanwa kwenye politics na vitu vingine na shughuli za kuwatumikia wananchi. Ya vitu vyote, kwa kiongozi lazima ujistretch, uhakikishe kwamba unafanya kile ambacho wananchi wana deserve kukipata. Lakini bado mawazo hayajafunga, bado nawaza kwamba bado fursa inaweza ikapatikana tukafanya kutekeleza yale ambayo tuliahidi wananchi na vitu vingine. Baada ya hapo tutaweza kuangalia the other way round jinsi gani ya kutoka.
I see. Bwana, asante sana Professor Jay.
Ya, nashukuru sana, lakini big shout out kwako bwana, ndugu yangu, kwa kusupport muziki. Naangalia top 10, top 20 yako, naangalia nasikiliza science yako, yani una support muziki wa Tanzania to the fullest. So big shout out to you, big shout out to Kiss FM, Radio Free Africa and all that. Lakini nitoe tu shukrani kubwa sana kwa Watanzania, au sio bwana, kwa kuendelea kumsupport. Video imetoka, nimefanya wimbo na Ruby.
Na Ruby, yeah.
Ya, nimefanya wimbo na Ruby, video kali imetoka kwa Savela Msafiri. Kwa watu waingie tu, yeah, wa subscribe tu kwenye channel ya YouTube, waendelee kulike na kusubscribe, lakini pia washare kwa watu wengine ili waweze kuona kitu ambacho Professor Jay amewaandalia.
Bonge moja ya video nimeiona.
Lakini pia kama tulivyosema, kuna platforms kadhaa ambazo unaweza kuingia ukapata muziki wangu. Kuna Boomplay, kuna Mkito, yeah, kuna Msafi.com and all that.
Okay. Okay.
Yani kote unaweza ukapita ukaweza kusubscribe na kusikiliza wimbo wangu kama hujausikia.
I say pamoja sana mshikaji wangu.
Much love, much love, endeleeni kusupport muziki mzuri. Sisi hatujawaacha, tuko pamoja na nyinyi.
Hapo
One love.
pamoja.
Taifa TV. Easy as it is.